Namba yake unavishwa na
Na rais
Na aya. Nilikuwa sijui.
uko hujui. Sasa sio rais.
Huyo ndio engineer Hersi anakuvalisha.
Naye mwingine hapa mjumbe wa bodi ya udhamini wa Yanga ambaye ndio rais wa kwanza. Jina unadhani umemsikia Tarimba basi.
Abbas Tarimba nimemsikia na siku ile wakati wanatangaza ile bilioni 12 nilikuwepo na kina Alex Wambana nilikuwa nawasikia.
Huyu hapa, huyu huyu hapa. Mpe mkono kwanza. Mpe mkono ndio huyu.
Abbas Tarimba kwa mara ya kwanza leo Mungu ni namshukuru tu Mungu kwa kweli.
Ndio huyu.
Namshukuru tu Mungu baba.
Sasa bwana Meshack, mimi bwana nakushukuru sana.
Mimi ndio baba. Asante sana.
Tumefurahi kwanza kukuona, tumefurahi kusikia na safari yako kutoka Mwanza mpaka Dar es Salaam.
Ndio. Ndio, nimetumia siku 36 jana kwa miguu.
36 kwa miguu umeingia hapa.
Na ndala hizi hapa zilianzia Manyoni baba yangu. Zile pea mbili zingine ziliishia njiani, hizi nikaanzia Manyoni na mguu wangu wa kushoto ndio umefika hapa, lakini sikukata tamaa. Nilisema ninaipenda Yanga japokuwa sina pesa, ila ninaipenda Yanga, na japokuwa ni mlemavu wa macho ninaipenda Yanga. Ninatamani kuanzisha taasisi ya mashabiki wenye ulemavu, sio wenye ulemavu wa macho, wenye ulemavu ndani ya Yanga Afrika. Nataka niwakombe wote waje Yanga. Sasa nitafanyaje? Kwa njia ya matembezi na kuwahamasisha wajisajili katika mfumo wa kidigitali. Nitawahamasishaje wakati sijulikani? Nashukuru kwa sababu Mungu amenipa nafasi ya kuniketisha na wakubwa kiasi hiki, najisikia amani kiasi kwamba baada ya kujulikana hivi niwaite niwaambie halahala, jamani, njooni mashabiki, yani wote mje mkate kadi, mjisajili katika mfumo wa kidigitali. Mwisho wa siku tuwe chanzo cha mapato ndani ya klabu. Ule ushabiki wa kupiga kelele tu mitaani ulikuwa ni wa zamani. Kwa hiyo ninashukuru kwa sababu leo kwa kweli nimepata bahati hii. Natamani kuendelea kuielezea zaidi nini maana ya tokomeza ushabiki mandazi ndani ya Yanga Afrika.
Sasa bwana Meshack, mimi nataka niseme neno moja.
Ndio. Ndio.
Sisi kama Yanga tumepokea rasmi, tutakujali katika kipindi chote utakachokuwa hapa, na safari kurudi Mwanza utarudi na ndege.
Ndio, asante. Asante sana.
Sawa? Sio miguu tena, utarudi na nini?
Asante sana. Na ndege.
Sawa.
Asante sana baba. Asante sana baba yangu.
Lakini pia mimi nitakupa tiketi moja ya kuja uwanjani.
Ndio, ndio.
Wanasema kuona ni kuamini, si ndio? Mimi naamini wewe hata usipoona unaamini bado.
Ninaamini.
Kwa hiyo utakuwa na mimi.
Na ninaweza nikakupangia na kikosi cha Yanga.
Utakuwa na mimi siku ya Jumamosi.
Asante sana baba yangu, asante sana baba.
Sawa, utakaa na mimi, sawa?
Kwanza naongea na Engineer Hersi. Siamini unajua.
Ndio yeye unaongea naye wewe. Mimi nimekuja kuja kwa ajili yako, lakini nataka nikwambie nini?
Asante sana baba.
Kwa hivyo kuna mtu mmoja atakupokea kuanzia sasa hivi.
Haya.
Ndio baba.
Sawa?
Pokea jezi nyingine kutoka kwa Tarimba.
Haya, unapewa jezi nyingine ya
Ya kijani hiyo.
Asante sana. Hii nitampa mke wangu. Asante sana.
Huyo ndio rais wa kwanza wa Yanga.
Asante sana. Ndio. Asante sana baba yangu.
Sasa Chicharito, chukue bwana huyo akapate sehemu ya kupumzika na kila kitu, sawa?
Ndio.
Kuanzia sasa hivi ni mgeni wako.
Haya, poa.
Bwana, nakukabidhi kijana wangu. Simama, karibu.
Asante sana.
Najua utakuwa umechoka.
Ninasema asante sana.
Huyu anaitwa Chicharito, atakuhudumia mpaka siku yako ya mwisho.
Sawa sawa. Naam, asante sana.
Sawa.
Asante sana. Niseme tu jamani, ushabiki mandazi ndani ya Yanga Afrika sasa basi, kuwa mshabiki halali wa Yanga Afrika kwa kujisajili katika mfumo wa kidigitali, uipate kadi yako ili uwe chanzo cha mapato ya klabu ya Yanga.
Ukampokee, sio sawa bosi, umesimama, mpokee.
Na huyu bwana Chicharito ndo atakupa kadi yako mpya, sawa?
Ndio.
Hii ya zamani naomba hifadhi. Sawa. Atakukabidhi pia kadi yako.
Asante sana.
Nashukuru. Asante.
Haya, poa.
Sawa.
Mwacha kae kwanza.
Haya, ngoja. Unaondoka.